Yes, mtazamaji wa Wabobezi TV, my name is Jen Viv, Jen Viva na hii ni Wabobezi TV kama ambavyo nimetoka kuitaja hapo. And of course niko hapa kwa ajili ya kukupa wewe ma infotainment yote yaliyo trend kwenye mitandao ya kijamii. Of course kwenye social media, kule Instagram, Snapchat, basi matukio yote nitaweza kuletea hapa hapa ndani ya Wabobezi TV in case kama bado yako likosa ama in case haukuweza kuyaona matukio hayo. Sasa mchana wa leo tumekuwa na taarifa ambayo ni taarifa ambayo imetushtua wengi, kwa maana ya kwamba kwa kile ambacho likiposti leo Marioo, and of course watu tumeamua kukirelate kitu hicho kama ambavyo siku chache zilizopita kwenye vlog ya Paula, wakati akiwa dukani kwa Hamisa Mobetto alikuwa na mama yake Hamisa Mobetto, lakini pia na akiwa na Marioo, na mama Hamisa Mobetto naye akawa ameweza kumshauri Marioo kuweza kumuoa Paula kwa sababu tayari wameshakaa muda mrefu kwenye uchumba, lakini pia wana mtoto mmoja kwa sasa hivi. Lakini pia mama Hamisa Mobetto aliweza kumshauri Paula kwamba asiweze kushika ujauzito mwingine mpaka pale ambapo Marioo atakapoweza kumuoa. Of course wamekaa sasa na wao miaka mingi na saizi mtoto wao ametimiza miaka 2, na of course hiyo ni miaka 2 ya mtoto. Kuna ile miaka mingine ambao walikuwa tu kwenye mahusiano ya kawaida, so ni miaka kama mitatu fulani hivi ama miaka 4. So ukijumuisha matukio yote hayo ambayo nimekuelezea hapo, kuna hii picha ambayo hiyo ambayo unaiona hapo ni picha ya Marioo akiwa amevalia mavazi fulani hivi ya ndoa ama mavazi fulani hivi ya harusi, haswa zile za Kiislamu. So akiwa amevalia hapo, lakini pia akiwa amekaa chini na marafiki zake, lakini pia watu wake wa karibu, kumaanisha kwamba kulikuwa kuna tukio ambalo lilikuwa linaendelea hapo. Sasa mara baada ya kuweza kuposti hizo picha, akaja chini ambayo ni mpenzi wake Paula Kajala akawa amecomment mashallah mume wangu, kitendo ambacho hatujakizoea sana kwa Paula kukiandika kwamba hatujazoea Paula kumuita Marioo mume wake, maybe ndani ya maji ama ndani, wakiwa ndani pamoja kwamba chini ya tenti, lakini kwa nje hatujazoea zaidi kama Paula akiwa anamuita Marioo mume wake, na hiyo ikawa imewashangaza wengi na kusema kwamba ama kuunganisha doti kwamba huenda wawili hao wakawa wameshafunga ndoa ya kimya kimya, kwa sababu sio kawaida. Kwanza picha zinatufanya tuunganishe doti kwenye matukio ya nyuma, ni picha za ndoa, japo hajamposti Paula, amejiposti tu yeye Marioo akiwa na marafiki zake, lakini ile caption yake akiwa ameandika alhamdulillah kwamba anamshukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia comment ya Paula kwamba akimshukuru mume wake ama akicomment kwamba mashallah mume wangu. Hicho ni kitu ambacho kimeweza kuwafanya waja nao sasa wakaamka na kuweza kucomment, pengine labda wawili hao tayari wakawa wameshafanya kitu. Na nitakusomea tu comment zile ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya Marioo kuweza kuposti posti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pengine labda ni kazi ama pengine labda ni video ambayo inataka kutokea, lakini wameamua kuja na kiki hiyo, sisi hatujui. Lakini kwa mujibu wa comment ambazo ziko hapa chini, watu wengi wameweza kuunganisha doti kwamba tayari ndoa pengine ishafanyika. Na Paula aliwahi kusikika pia akisema kwamba yeye yuko tayari kubadilisha dini kumfuata Marioo endapo akiwa tayari kumuoa. So pengine waja wameamua kuunganisha doti wakisema kwamba labda pengine ndoa tayari ishafanyika. So tusome comment ambazo nimekwambia. Kwanza ni huyu mtangazaji kutokea Kenya ambao ni rafiki yake kweli kweli na Marioo pamoja na Paula, ameweza kuandika mashallah, afu akawa ameandika kaka mashallah mabruk kaka yangu, Mungu awazidishie upendo na baraka. Lakini pia emoji za kutosha, watu wengine wakisema mashallah, alhamdulillah, wengi wakawa wameandika comment za kuonesha kwamba tayari jambo liko hivyo. Watu wengi wakiwa wametoa congratulation kwa maana ya pongezi nyingi sana kwa kapo hii. Kama ni kweli basi wamefunga ndoa, sisi tunatakia kila la heri, lakini kama ni video na penyewe kila la heri kwa sababu nao tunataka mziki mzuri, lakini pia video nzuri ambazo zina relate uhalisia. Mimi naitwa Jen Viv, Jen Viva na hii ni Wabobezi TV. Keep watching, keep streaming kupitia YouTube, subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia like, comment na kushare ili uweze kwanza kuweza kuzipata taarifa. Kila update ambayo itaweza kutokea basi wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa. Lakini pia kwenye comment pale unaweza uka drop comment yako na ukaniambia kwamba kwa hichi ambacho umekiona hapo ama kwa hichi ambacho nimekuzungumzia wewe, ukiunganisha dot, ni kweli wamefunga ndoa ama hakuna kitu ambacho kinaendelea?
Drop comment yako, utuambie maoni yako pia, wewe ni nini unawaza nini ama ulifikiria nini mara baada ya kuweza kuziona hizo picha ambazo ameziposti Marioo.